Moja kati ya taarifa nzito sana siku hii ya leo ni kuhusu ukweli wa Tundu Lissu kuwekewa sumu. Najua wengi mtakuwa mmesikia, lakini ukweli zaidi ni upi? Basi hapa tutajaribu kuchimbua kote kote. Tunajua kwamba Tundu Lissu kuna moment ambazo anazipitia naye mwenyewe alizithibitisha kwa kuweza kuweka uwazi mbele ya mahakama. Moja ya jambo alilosema kwamba yeye hajahukumiwa kunyongwa, lakini kawekwa kwenye sehemu ambayo wamehukumiwa watu wa kunyongwa. Sasa hili jambo limeweza kuzua taharuki baada ya hizi taarifa kwamba Tundu Lissu huenda amewekewa sumu ama ndo mpango ambao upo kwa ajili ya yeye kuweza kuangamizwa. Lakini Chadema alitoa tamko lakini serikali pia tena huyu ni msemaji wao kabisa Gerson Msigwa, naye akaja akatoa tamko ambalo lilikuja kukanushwa na huyu Godbless Lema akiweza kujibu kile ambacho Msigwa alikisema. Sasa ilianza kwa hii taarifa kwa umma baada ya kuwa na vuguvugu la Tundu Lissu kupewa sumu. Wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, kuwa mipango ya kuwekewa sumu akiwa gerezani. Taarifa hizi zilitolewa usiku wa tarehe 2 Julai mwaka 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwao walitoa kauli kuhusu suala la Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X Twitter ameandika, nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Sasa Chadema walilichukulia kwa ukubwa sana na mwisho wa siku akatoa wito kwa jumuiya za kimataifa, mashirika na haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi, haki za binadamu na kuheshimu misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Sasa Gerson Msigwa alikuja na kujibu. Tena alikuja kujibu kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Yaani point kubwa alisema kwamba hizo taarifa zipuuzwe. Sasa ilikuwa ni kama short and clear, lakini ilikuwa ni ndefu. Lakini point kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba hizo taarifa zipuuzwe, yani hazina ukweli wowote. Sasa Godbless Lema yeye alikuja kujibu juu ya kile alichokisema msemaji wa serikali cha kusema kwamba taarifa ya kupuuzwa inapuuzika. Sasa hapa Godbless Lema na nukuu kile alichokiandika, anasema msemaji wa serikali ametoa taarifa kwa umma akikanusha kuwepo na mpango wa kumdhuru kwa sumu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kwa sasa anashikiliwa gerezani akisubiri hatima ya kesi yake. Hii ni taarifa ambayo kwa haraka haraka sana inataka Watanzania waamini kama ilivyo bila kuuliza maswali yoyote. Hilo haliwezekani. Kwanza ni jambo la kushangaza kuwa serikali ya Tanzania inaona taarifa kuhusu usalama wa mtu aliyoko gerezani ni jambo dogo na kupuuza, badala ya kuchunguza kwa kina na kuwapa Watanzania uhakika wa kisheria na kibinadamu kuwa hakuna mtu anayeweza kuumizwa akiwa chini ya uangalizi wa dola. Mtu uko gerezani si kwa mikono ya familia yake, bali kwa mikono ya dola yenye dhamana ya uhai wake. Pili, serikali inataka wananchi wapuuze taarifa zinazoibuliwa na watu walio huru kuhoji, lakini inashindwa kueleza hatua madhubuti zilizochukuliwa kulinda usalama wa Lissu, hasa ikizingatiwa historia yake ya kushambuliwa kwa risasi na kuachwa karibu na umauti mwaka 2017, jambo ambalo hadi leo halijapata majibu na taifa halijapata majibu ya kitaifa yanayoridhisha. Tatu, kauli ya serikali kwamba haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote ni ya kisiasa kuliko ilivyo kisheria. Hakuna aliyedai kuwa kuna waraka wa serikali inavyoonyesha mpango huu lakini kuna hofu inayoibuliwa na mazingira, miundo ya kisiasa na historia ya ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani. Badala ya kulopoka, taarifa hizi ni za kupuuzwa. Serikali ifungue uchunguzi huru wa kimataifa kuondoa hofu hiyo. Mwisho, taarifa ya msemaji wa serikali haina majibu ya msingi, haina dhamira ya kujibu hoja kwa hoja, na badala yake imejaa dharau kwa fikra huru. Hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu inazua taharuki kwa watu wengi ndani na nje ya Tanzania. Serikali inayojali maisha na heshima ya watu wake haina sababu ya kukasirika inapoulizwa, bali itoe majibu yenye uthibitisho na hatua thabiti za kiusalama. Sasa huyu ambaye alitoa hiyo taarifa kwamba wasiwasi wa Tundu Lissu kuwekewa sumu Ni yule ambaye anapambania sana ukoo kwenye mabunge ya Ulaya na amekuwa na msimamo mkubwa sana huku akiweza kuomba wale viongozi ambao wanatajika kuhusika basi wapewe kile wanachostahiki, yani wawekewe vikwazo. Sasa hizi ni taarifa ambazo zina trend sana. Ukweli ni upi? Je, Lissu kama akipewa sumu, unahisi ni nani ambaye kulaumiwa zaidi? Kwa sababu tunazungumza leo hii halijamkuta jambo. Je, likimkuta jambo, unahisi ni nani wa kulaumiwa ama nani wa kunyoshwa kidole? Hili ni jambo ambalo mimi nakuachia wewe kama mtazamaji uweze kuacha comment yako hapo chini. Je, nani wa kulaumiwa kama Tundu Lissu akipewa sumu? Bye bye.